God.
Si kwa sababu kila mtu anakuambia uko hivi uko hivi basi ndio Mungu amekwambia uko hivi.
Not because everyone say you are like this, like that, does not mean that God is seeing the same line.
Kuna watu wameanza huduma kwa vibali vya watu na sio vibali vya Mungu.
People started the ministries by the favor of men, not of God.
Yaani watu tu wanakuambia, yani kwa unavyoongea,
Just people tell you by the way you talk, you know, if you have a church, you shall reach the heights and you raise.
ukiwa na kanisa wewe utafika mbali sana. Kwa hiyo unanyanyuka. Unaweza ukawa na kibali mbele za nani?
You can receive favor of men,
Lakini mbele za Mungu
but before God, you have no.
hauna kibali. Sauli mbele za watu ni kama ana kibali baba,
Saul, before men, it's like he has a favor.
lakini mbele za Mungu kibali hana.
But before God, Saul had no favor.
Kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
Favor before God and favor before men.
Unaweza ukawa na kibali mbele za watu, kwa Mungu umekosa.
You can have favor before men, but miss it before God.
Na unaweza ukawa na kibali mbele za Mungu
And you can have favor before God, but not before men.
na mbele za watu ukakosa kibali. What takes a man to have a favor before God and what takes a man to have favor before men, these are two different things.
Kitu ambacho kinasababisha mtu kuwa na kibali mbele za Mungu na kuwa na kibali mbele za watu ni vitu viwili tofauti.
Kwa mfano, ukitaka kuwa na kibali mbele za watu, unataka nikumegee?
Kwa mfano, if you want to have favor before men, do I give you something?
Hawataki. You know, hawataki, wameshazoea kuburuzwa.
Maybe they are used to. Maybe this are used to.
One, ukitaka kuwa na kibali mbele za watu, moja, jifunze kushukuru watu.
If you want to have favor before men, one, learn to thank people.
Shukuru hata kwa kitu dogo, just shukuru.
Thank them, even if a small something.
Ukitaka kuwa na kibali mbele za watu,
If you want to have favor before men, make sure you are wise.
hakikisha una hekima. Wewe kushukuru huwezi na hekima hauna, umeisha.
So you fail to thank and you lack wisdom.
Kwa Mungu mmejitahidi, lakini kwa watu
To God, you are making efforts, but before men,
lazima hivi vitu viende sambamba.
these things should go.
Yohana akakuwa kasome kitabu cha Luka, akimpendeza Mungu na watu moja.
John grew,
Yesu akakuwa akimpendeza Mungu na watu mbili.
and Jesus also.
Hii ni mifano ya watu ambao walikuwa ni icon, waliopata kibali mbele za Mungu na mbele za watu.
These people are the illustration of people who had favor before God and favor before men.